Kwa majina naitwa Herman Gervas, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Pamoja Mbezi. Binafsi mimi ni ushukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuitisha kikao hiki, kwa sababu kama mnavyofahamu mwezi wa 12 mwaka jana ndio ilitoka tamko la klabu la matumizi ya katiba mpya ya 2021 na kuyaamuru matawi yote yaanze kufanya mchakato wa kufanya uchaguzi na kufanya usajili. Kwa hiyo matawi mengi sana, viongozi wengi sana wa matawi hawana uelewa na nini wakifanye kwa ajili ya manufaa ya Yanga. Na ukisoma ibara ya 62 ya katiba mpya ya 2021 inatoa maelekezo kwa uongozi wa matawi kuunda au kutengeneza kanuni ambazo watakuwa wanazitumia kwa ajili ya kuwaongoza kwenye matawi. Kwa hiyo viongozi wengi wa matawi au tuseme matawi mengi hayajatekeleza takwa hili la katiba la ibara ya 62 ambalo linawataka viongozi wa matawi au matawi yenyewe na wanachama wao watengeneze kanuni kwa ajili ya miongozo. Mimi kwenye tawi langu niliitisha kikao na nimeunda kamati ambayo iko kwenye mchakato wa kutengeneza kanuni na kuweka miongozo ambayo itatusaidia kuongoza tawi hili kuweza kuona namna gani tawi letu linaweza kuisaidia klabu na sisi wenyewe kuwa wanachama watiifu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye zoezi hili la usajili, yakumbusheni matawi ambayo tayari yana vyeti vya usajili kwa maana ya kutimiza wanachama 100. Wakumbusheni kutekeleza kifungu cha katiba ibara ya 62 cha matawi yote kuandika kanuni za kuweza kuyaongoza. Ikiwezekana, ushauri wangu, ikiwezekana matawi yote yapewe mwongozo wa kuwasilisha kanuni zao walizozitayarisha kwenye uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kujua je, ni matawi gani yatakuwa yametekeleza takwa hili la katiba la ibara ya 62, kwa sababu kimsingi matawi yametajwa kama ndiyo mzizi mkuu wa klabu, ndiyo msaada mkuu wa klabu, na tunaelekezwa kabisa kwamba sisi wenyewe ndo tunaweza au ndo mzizi, ndo tuseme ndo muhimili mkubwa wa kusaidia viongozi wa klabu.
Naomba nianze na ibara 62 ya katiba. Bahati nzuri katika walioandika katiba mimi ni mmoja wapo, nimeshiriki. Miongoni walioshiriki kuandika katiba hii mimi nilikuwepo. Ibara hii tuichukulie kutoka kwenye katiba ya 2010, ilikuwa inatamka matawi, na pale mbele kwenye kifungu cha 6 cha matawi yanaweza kaunda kamati ya matawi, na ndio mwanzo kulikuwa na wenyeviti wa matawi, yaani matawi yanakuwa na mwenyekiti wa matawi. Kipengele kile tumekiondoa. Tawi kama tawi halina mamlaka kuunda kanuni. Kwenye kanuni tunasema kanuni ya klabu. Naomba tuelewane hapo. Sisi tunapokwenda kwenye uchaguzi tunafuata kanuni ya TFF. Tukaona ni vyema klabu iandae kanuni ambayo jukumu hilo linalo makao makuu, si matawi. Hilo naomba tuelewane. Lakini lingine, mmeongelea baadhi ya viongozi wa matawi ambao waliokwenda kinyume, na mnafikia mahali mnataka kutoa maamuzi kwa matakwa ya katiba si sahihi. Kwa maana basi kamati ya nidhamu ya klabu ya Yanga sharti lake iongozwe na mwanasheria, ambayo kamati iliyopita mwanasheria alikuongoza kamati ile Sam Mapande, akiwemo mratibu wa mkoa mjumbe. Tumeondoa mwenyekiti wa matawi, tumekuja na waratibu kila mkoa. Kwa maana hiyo basi, kwa matakwa ya katiba, mtu yuko kikatiba ni mratibu. Kwa maana nyinyi ndani ya wilaya mnakuwa waratibu wasaidizi, kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, yeye peke yake itakuwa ni ngumu. Kwa maana nyinyi kanda hazisomeki kama kanda, kwa matakwa ya katiba hakuna kanda, mnasomeka sasa nyinyi waratibu mnaomsaidia mkoa. Sasa mnapotaka kuongelea katiba basi kwanza mnaipitia, mnaisoma. Lingine, nyinyi viongozi, Kakaeni na wanachama wenu. Inaelekea ibara ya 10 hamuisomi, ibara ya 11 hamuisomi au hamuwasomei. Kwenye hizi ibara mbili hizi, kwanza inaelekeza haki za mwanachama, ibara ya 10, 11 wajibu wa mwanachama. Sasa kama hivi vitu hamwasomei, mtakuwa tunakuja hapa mnasema hatumtaki, hatumtaki. Itafikia siku wote na tunajenga hoja. Haya, wewe unataka kwa kifungu kipi cha katiba? Lazima kwanza mkae kitako muisome katiba na muielewe. Na ikiwezekana, si lazima, najua kwa ugumu tuliokuwa nao, hata vile vikao vyetu vya jioni, kama mnakutana na wanachama 10, 15, mnaweka katiba pale, mnajaribu kukumbushana. Hili moja mko sahihi, na hili ni kutimiza matakwa ya katiba, na ndio maana ndani ya klabu kaajiriwa afisa wa habari. Yeye ndio kiungo kati ya uongozi na wanachama na mashabiki wa Yanga. Atachopoa kwenye uongozi, atakishusha, atakitoa, atapeleka. Sio kila mtu aongee. Na umetokea kweli mfumo sio mzuri, unatuletea taswira mbaya kwenye klabu yetu hii. Lakini lingine nataka niwaambie pia, sasa hivi kumezuka mtindo, mtu akivaa jezi ya Yanga naye Yanga. Sasa nataka niwaambieni, sio wote wale mnaokutana pale mkafikiri Yanga. Mmetengenezewa uadui bila kujijua. Kuna watu sijui kwa timu gani wanavaa jezi za Yanga ili likiotokea vurugu na Yanga imefanya vurugu, na hili nilishawahi kulikemea. Sasa niwaombe hao waandishi wa habari, kama unataka kuongea na mwanachama wa Yanga, kwanza akuoneshe kadi yake, si akutajie namba ya kadi. Si uwanjani atakutoa maoni yake, akuoneshe kadi yake, ili wewe utakuona ile kadi yake, utakupiga picha, utajua namba yake ya kadi. Huyu akiharibu, tutampeleka kwenye kamati ya maadili kwa matakwa ya klabu, kwamba imepewa kamati ya utendaji. Hiyo ndio ni mamlaka kumsimamisha mtu. Ukipeleka kwenye mkutano mkuu, kuna mawili: kusamehewa au kufukuzwa. Lakini sisi kama sisi hatupaswi kumfukuza mwanachama yote wa Yanga. Tunao wajibu wa kuelimishana. Kwanza tuelimishane. Inawezekana huyu mwingine mtu analopoka hajui katiba yake. Na baya kubwa, nyinyi mnapochukua hizi kadi mnawagawia tu. Bwana, kadi yako hii pate ya mfukoni, nimeshakuwa Yanga bwana, kutoka pale natukana ovyo. Lakini ile miko na maadili ya msingi hayamyafati. Kwa hiyo hamjachelewa. Kaeni na wanachama wenu katika matawi yenu, muwarekebishe na muwasomeshe katiba waielewe. Na ndio maana hapo na klabu baada ya kutoa kadi za wanachama zitatoka kadi za wapenzi. Ikaona ni vyema kwa tutoe za wanachama. Tukitoa za wapenzi hizi zitakuwa zitembei. Lakini mpenzi kuna sifa atazozikosa. Anakuwa hana haki ya kuchagua aidha kuchaguliwa. Nikiwa na maana basi ana haki ya kuchaguliwa kuanzia ngazi ya tawi hata makao makuu. Ana haki ya kupiga kura ataipata kwenye tawi, anaweza kaikosa kwenye mkutano mkuu. Lakini mkumbuke nyinyi viongozi mliokuwepo hapa, nyinyi ndio mliopewa dhamana kubwa kwa mujibu wa katiba. Mimi nilikuandika na wenzangu, lakini sisi wote kwa jukumu lile hamna hata mmoja alipiga kura. Lakini nyinyi viongozi wa matawi ndio mliochagua uongozi madarakani. Kwa hiyo jukumu lenu kubwa, nyinyi ndio muhimili wa kwanza kulinda na kutetea katiba ya klabu yetu, ili heshima klabu itapatikana. Tusifanye maamuzi tu bila kuiangalia katiba, itatugharimu. Yaani mjinga mmoja mnaweza mkampa kauli akasumbua watu wote, lakini mkifuata misingi haya yote yanawezekana. Jukumu la kwanza wanalo wenyewe kama tawi. Mmewaambia ujumbe umewafikia. Najua watakaa naye kitako, wakimwona wafai wao wenyewe waliomchagua watakayemuondoa kwanza kwenye tawi. Sasa endapo wakimuondoa kwenye tawi, akija kujuza na walikuchagua wao, wamekuondoa, sababu atajiondoa yeye mwenyewe. Lakini sasa yule kwanza leo tumtaki, bado mwanachama wa Yanga katiba inamtambua. Na kwenye wengi kuna mengi. Kwanza tufundishane katiba tuielewe. Tatu, tunapoenda kufanya maamuzi yoyote tusiwe na jazba. Lakini pale uwanjani tumetengenezewa mchezo ambao hatutofahamu. Watu wana jezi za Yanga wanavaa sio Yanga. Hao ndio watu wa kwanza kuanzisha vurugu zile.
Sasa mwingine kimwana mtu kavaa jezi anafuata mkumbo, tunaharibikiwa. Lakini niombe pia katika hili likichekewa si kwenye vilabu tu, litakuja kuigharimu serikali 2025. Siku zote kwenye vilabu ndio kwenye idadi kubwa ya watu. Ina maana kuna watu wanatengeneza mpango mkakati wa 2025 wa Tanzania kurushiana mawe, tusifike huko. Kwa kifupi niwaombe tu tuwe makini, na nyinyi ndio mnapewa majukumu. Mtu anapojaza fomu ya wanachama mdadisi vizuri, kwa sababu katiba inasema hivi, umri usipungue miaka 18. Ina maana wote wanaomba kadi za Yanga ni wana akili timamu, wamekidhi vigezo. Sasa wanapokosea kwanza kae eneo kitako, iwe mwanachama iwe kiongozi. Sifa ya kwanza tunaiangalia kwenye katiba, wanachama wako. Uongozi utakuwa ziada. Tusipoteze wakati mwingi kulijadili hili. Niliwaombeni tu, twendeni tukayafanyie kazi yale mambo muhimu kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Yanga oye!
Tunaimaliza, tunaihitimisha hii agenda kwa hili ambalo nalizungumza sasa. Kwa hili ambalo nalizungumza sasa. Kuna maswali kwa waandishi? Ndugu zangu, tumeyasikiliza mengi. Na nilipoanza kuzungumzia swala la wanahabari, nilieleza kwamba wanahabari ni watu muhimu sana na tunawapenda sana. Nilieleza kwamba hawa ni wafanyabiashara na kawaida wao lazima watafute story kwa wale watu ambao aidha wamechukia, ndio kazi yao. Kwa wao kutafuta story ni haki yao. Kauli iliyotoka kwamba tutawavunjia kamera si kauli sahihi, ni kauli ambayo hata sisi klabu haituikubali. Tunaheshimu taaluma ya wanahabari, tunawapenda wanahabari. Kazi yetu hata kamati ya ulinzi nilivyoiagiza, wazuie wanachama na wapenzi wetu kuongea ovyo, wawazuie wanachama wetu kuongea ovyo. Ndio kauli niliyotoa kwamba kamati ya ulinzi na usalama wa klabu baada ya mechi wawazuie wanayanga kuongea ovyo pale kiwanjani, sio kwa bugudhi wanahabari. Tutakapokuwa tumewazuia watu wetu, ninyi si mtakosa watu wa kuongea nao? Si mtawafuata watu sahihi? Kama mwanachama ataamua kuongea na ninyi, kamati yetu idili na yule mwanachama, sio kudili na wanahabari. Wanahabari wanatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuzuia chombo cha habari kutimiza majukumu yake. Kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tuzuie wanachama wetu kuongea ovyo na wanahabari, kitu ambacho sio sahihi. Tutakapowazuia, wanahabari watawatafuta watu sahihi wa kuongea. Hiyo ndio kauli yetu kama mkoa. Hakuna mwanahabari atakayevunjiwa chombo chake, wala mwanahabari hatapigwa, kwa sababu ukimpiga mwanahabari msalaba utakuwa kwako mwenyewe. Klabu mkoa tumeagiza wanachama wetu wasiongee ovyo. Kamati ya ulinzi izuie wanachama wetu kuongea ovyo, sio kwa bugudhi wanahabari. Hiyo ndio kauli yetu. Lakini hili la mwanachama wa Machinga Complex, mzee amefafanua hapa. Hatuna uwezo wa kumfukuza mtu wanachama sisi kama mkoa ama matawi, ila tuna uwezo wa kumzuia kwenye vikao vyetu. Hatuna uwezo wa kumfukuza mtu wanachama wake, lakini tuna uwezo wa kumzuia kwenye vikao vyetu. Tutakapomzuia kwenye vikao vyetu, tawi la Machinga Complex ili lishiriki vikao vyetu likiwa na uongozi wake uliotimia, wana haki ya kumuondoa kwenye uongozi wao. Na wao kama machinga hawana uwezo wa kufukuza mtu wanachama, wana haki ya kumvua uongozi wao. Kwa tawi la Machinga Complex hatutahusika na katibu wenu kwenye vikao vyetu kama mkoa. Swala la kumvua uongozi ni lenu wenyewe. Mkiona anawafaa kule kwenu, sisi hatuna uwezo kumvua uongozi wako kwa sababu mmemchagua nyie. Ila kwenye vikao vyetu vya mkoa hatumuhitaji katibu wenu, ili tujenge nidhamu inayoeleweka. Nitalitetea sehemu yote na nitawaambia viongozi kwamba katibu wa Machinga Complex tumemzuia kuhudhuria vikao vya matawi. Machinga mtakapoamua kufanya uchaguzi kumvua uongozi wake, ni ninyi mtapeleka taarifa kwa CEO wa klabu kwamba amefanya mabadiliko ya uongozi ndani ya tawi lenu. Mwisho ni washukuru wanahabari.
Niwashukuru kwa kuitikia mwito wetu, niwashukuru kwa kuja kutusikiliza, lakini naamini taarifa hizi mtazipeleka kwa wanayanga wote nchi nzima, kwa sababu ninyi mna uwezo wa kuongea na watu nchi nzima kupitia vyombo vyenu. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawathamini na tuko tayari kufanya nanyi kazi siku yoyote. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.